A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi الدكتور Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asr, Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA Taifa Alhaji Nuhu Jabir Mruma, Mheshimiwa Hassan Masala, mwakilishi wa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Saidi Mtanda, tunatambua uwepo wako hapa. Mheshimiwa Mkurugenzi wa Hija na Umra BAKWATA Taifa Alhaji Haidar Kambwili, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mashekhe Tanzania lakini na kanda ya Ziwa Harun bin Abdullah Kichwabuta, waheshimiwa mashekhe wa mikoa mliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria leo hapa Mwanza katika shughuli hii ya kitaifa ambayo imeelekezwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Msabaha, Sheikh wa mkoa wa Mara, Sheikh Ismail Habib Makusanya, Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, Sheikh Hamisi Abbas Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani, Sheikh Isa Kwezi, Sheikh wa mkoa wa Simiyu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mliohudhuria hapa na waona wawili, mneki bwana Kamgunda na Sheikh Ismail Mashebe Alhaji, mashekhe wa wilaya zetu zote, makatibu wa mikoa mliojaliwa kuja, wenye vitu wa halmashauri za mikoa, mashekhe zangu wa kata, maimamu wa misikiti na kamati zenu zangu mkiongozwa na Mama Amina Masenza, mwenyekiti wetu wa JUWAKITA mkoa wa Mwanza, na mratibu wake Bi Khadija Liganga, na nyote mliohudhuria, kila mmoja tunatambua heshima yake na nafasi yake. Kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ili kuzingatia na mimi nifanye kazi niliyotakiwa kuifanya hapa, nayo ni kuwakaribisheni na kuwatambulisha wachache miongoni mwenu kwa niaba ya wengi. Kwanza nitamke karibuni sana mkoani Mwanza. Lakini wakati nawakaribisheni mkoani Mwanza, niwakaribisheni pia kanda ya Ziwa. Na hapa niseme Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kanda ya Ziwa tunakushukuru sana kwa mahaba yako na mapenzi makubwa unayoendelea kuyaonyesha kanda ya Ziwa. Allahumma salli wa sallim. Kwa hakika Mufti, uliridhia ulipofanywa uchaguzi pale na mashekhe pale Kinondoni, wakachagua Sheikh Kichwabuta kuwa mwenyekiti wa mashekhe Tanzania, uliridhia. Na uliridhia pale Hassan Kabeke alipochaguliwa katibu wa mashekhe, na muhazina wetu Shekhe Msigwa wa Njombe kuwa muhazina wetu. Na baada ya ridhaa hiyo, sisi huku kanda ya Ziwa tukaamua kuunda umoja, na kwetu tukaamua Sheikh Kichwabuta aendelee kuwa mwenyekiti na Hassan Kabeke awe katibu wa kanda. Kwa ujumla wetu tumeendelea kusimama vizuri na wenzetu, na maelekezo yako kwamba ungetamani na unapenda uzinduzi wa hija kitaifa ufanyike kanda ya Ziwa, jambo hilo ulivyotuelekeza tulipokea kwa furaha kubwa, na tulipowafahamisha mashekhe wa kanda ya Ziwa walipokea kwa furaha kubwa, na ndio maana wote wako hapa, na hata mkoa wa Geita umewakilishwa na katibu na mmoja wa mashekhe zake wa wilaya, nadhani shekhe wa wilaya Mbogwe yuko hapa, amekuja kumwakilisha shekhe kwa sababu anaumwa. Tunakushukuru sana sisi wana kanda ya Ziwa, tunakushukuru sana sisi wana Mwanza. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mheshimiwa Mufti, umma huu umeanza kuingia hapa saa 1 asubuhi. Hapa ndani tulikuwa na viti takriban 400, lakini kadri muda ulivyokuwa unaendelea tukaingiza 90 vikaisha, tukaingiza 200 vikaisha, tukaingiza 300 vikaisha. Sasa yote haya ni kwamba Ni ile jalbu yako, maghnatisi yako, ni wewe mwenyewe ndio umelipamba jambo hili. Tunao watu hapa Mheshimiwa Mufti wamelala misikitini kwa ajili ya kukusubiri. Ndio maana nikamwambia mkurugenzi, ikitokea bwana mkubwa hakuja, nikamlilia katibu mkuu, basi hawa watu sijui nitawafanya nini. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mufti. Kamati zangu zote zimejipanga vizuri kuwa na wewe kwa muda wa ziara yako mpaka utapoimaliza. Tunawashukuru baadhi ya mashehe wa kanda akiwemo Shekhe Kichwabuta. Yeye kwa kuwa jambo hili ni lake, Mheshimiwa Mufti amekuja toka siku tatu zilizopita. Kaja anasema kuhakikisha anaona jambo linakwenda vizuri. Lakini wako mashehe waliotangulia toka jana akiwemo Shekhe wa Mara, Shekhe Balilusa mwenyekiti wetu wa Shinyanga, Shekhe Isa Kwezi waliingia toka jana, wanasema wanakuja kuhakikisha Mufti anapokelewa kwa heshima yake. Kwa hiyo nikushukuru sana Allah. Lakini tumie nafasi hii kuwashukuru nyote kwa namna ambavyo tumeendelea kuonyesha mapenzi. Na mimi naamini Mheshimiwa Mufti ana matukio mengi makubwa. Iko siku atatupendelea kupata jingine zuri ili tuendelee kuijamil BAKWATA yetu. Sallu ala nabi. Nimalize Mheshimiwa Mufti, kwa hakika hili ulilotufanyia sisi watu wa Mwanza, tutaendelea kusimama na wewe iwe jua iwe mvua. Kwa makubwa unayoifanyia Tanzania na hasa kwenye kuleta umoja wa Waislamu, mshikamano wa Waislamu. Lakini wewe huendi kwenye Waislamu tu peke yao, umeendelea kuleta umoja wa Watanzania. Ndiyo maana tunakuona huko mstari wa mbele kuhakikisha unashiriki mambo mbalimbali ya kitaifa. Lakini umekuwa mstari wa mbele kuiombea dua nchi yetu. Hata inapokutwa na majanga, wewe umekuwa mstari wa mbele. Na ni juzi tu baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliposema viongozi wa dini nisaidieni kwenye eneo la maadili, wewe umekuwa kiongozi mkuu wa dini wa kwanza kutunga kitabu hasa kinachoitwa Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe? Haya ni mambo makubwa sana Mheshimiwa Mufti uliyofanya katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu akubarikie. Pia tunao ndugu zetu wa RJ Online TV, lakini Mufti Isa Shaban Simba iko hapa Online TV na wenyewe wako live. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti tunakushukuru na uendelee kutulea hivi, na pale ambapo tunapoteleza sisi ni wanao, sisi ni tuko nyuma yako, basi tuelekeze kwa mapana na marefu, na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atufanye kuwa watiifu na wasikilizaji. Ningefanya kosa kubwa sana Mheshimiwa Mufti sikumtamka mdogo wako almaarufu Bwana Duba, kwa sababu na yeye amefika toka saa 1:30 hapa. Sasa sijui ningerudije kule Lumumba, mambo yangekuwa magumu sana. Lakini niseme jamani, karibuni sana Mwanza. Leo kazi ni ya Mheshimiwa Mufti, jambo ni la Mheshimiwa Mufti, tumsikilize na ikitupendeza tufanye maamuzi leo. Watu huwa wanatangaza nia ya mambo mbalimbali, siyataji. Sio vibaya na wewe leo ukatangaza nia. Tangaza nia ya kwenda kuhiji Makka. Tangaza nia ya kwenda kumzuru Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Paza sauti kidogo, mkurugenzi wa hija asikie. Inaweza ikampendeza akaamua Mwanza akipata nafasi hata zilizodondoka dondoka akazileta. Mpaza sauti. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak.